Kwa Legendari mambo yako namna gani?
Nimekupata vizuri Mwanaidi binti Suleimani kutoka katika studio zetu za Mbezi Beach hapo jijini Dar es Salaam. Hapa katika jiji la Marrakesh ambako Yanga wameweka kambi yao leo, wameanza mazoezi rasmi asubuhi, na mwalimu Nabi sana sana alichokuwa anafanya baada ya safari ndefu ya wachezaji wake ilikuwa ni kustretch tu kidogo, kufanya mazoezi ya hapa na pale, lakini anatarajiwa zaidi kufanya mazoezi ya nguvu jioni hii muda wa saa 1 kwa saa za Morocco, ambako itakuwa ni saa 3 kwa saa za Tanzania. Wachezaji karibu wote wako fiti na wamekuwa wakifanya mazoezi ya viungo na pasi za hapa na pale, hawajafanya mazoezi mazito sana. Kesho siku ya Jumatano wanatazamia kumpokea Khalid Aucho, lakini vile vile kutambulisha mlinzi wao mpya. Nadhani kusema kweli, kocha anasema ana matumaini atakuwa na msimu mzuri. Kwa sasa bado hajataka kuzungumza na sisi, anasema ngoja kwanza watazame wachezaji wake, kuangalia igizo la wachezaji wapya na kuangalia hali za wachezaji wa zamani kabla ya kuzungumza sana kuhusu kikosi chake. Lakini kwa haraka haraka, kwa mtazamo wangu Mwanaidi, nimeona kutakuwa kuna ushindani mkubwa wa nafasi, kwa sababu Yanga imesajili wachezaji ambao ni wazuri, mastaa, na wale ambao walikuwa wamemaliza msimu vizuri sana. Kumbuka chini ya mwalimu Nabi kuna wachezaji wengi ambao viwango vyao viliimarika, wakina Fei, wakina Gift Mauya, upande wa kulia wakina Shomari Kibwana na wengineo. Tunatazamia kutakuwa kuna mchuano mkali sana wa nafasi. Wachezaji wamekuwa katika morali nzuri, na baada ya mazoezi ya jioni nitakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji kwa ruhusa ya mwalimu, kuangalia namna gani wanatazamia kuwa na msimu mpya ambao unakuja. Mwalimu Nabi amekuwa mkali na ametoa ratiba yake ambayo kusema kweli inawataka wachezaji wakae vyumbani kwa muda wote, lakini vile vile alikuwa anajaribu kuwachanganya wachezaji wa Kikongo ambao ni wengi wakae katika vyumba na wachezaji wazawa kwa ajili ya kuzoeana kwa haraka na kutotengeneza makundi katika timu, kitu ambacho nadhani kimekuwa ni kizuri kwa muunganiko wa wachezaji. Mimi nilikuwa sijakaa karibu na mwalimu huyu, anaonekana kuwa mkali na ratiba yake na kuwataka wachezaji kila sehemu wawe na discipline, wawe on time. Hii ni hoteli ya kitalii ambayo kumekuwa kuna wageni wengi, lakini mwalimu anataka wachezaji wakae vyumbani tu, wachezaji muda wote wavae maski, lakini vile vile wachezaji waepuke jua kwa sababu kumekuwa kuna jua kali sana hapa Marrakesh na nchini Morocco kwa ujumla. Kwa taarifa zaidi nadhani nitakuwa kwenye wakati mzuri zaidi kesho pindi ambako Aucho atakuwa amewasili, lakini vile vile Yanga watakavyomtambulisha mlinzi wao mpya hapa, tutakuwa tuna habari nyingi zaidi kutoka katika kambi, lakini zaidi vile vile nikifuatilia mazoezi haya kwa ukaribu zaidi jioni ya leo mida ya saa 1 kwa saa za Morocco kama nilivyosema hapo awali, Mwanaidi.
Bwana, shukrani sana Eric Mwambe kutoka huko Morocco kwa kutujalia kile ambacho kinaendelea katika kambi hiyo ya Young Africans wakijitayarisha na kujiwinda kuelekea katika michuano mbalimbali ya msimu ujao, ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu, kombe la shirikisho, mapinduzi, mapinduzi pia.
Na ligi kuu.
Ingine kuna mchuano mwingine hapo?
Hapo
Hakuna.
Ndio hiyo hiyo.
hamna.
Ndio hiyo labda itokee mingine, au sio?
Labda itokee mingine kwa Lakini mimi nimeangalia ile kambi, facility nzuri sana wanazitumia watu. Sawa, yani unaangalia jinsi gani ambavyo maandalizi yanakuwa, pitch nzuri, majengo mazuri, sehemu za kukaa nzuri, lakini nawaza sasa baada ya maandalizi hayo unakuja kwenye ligi ya Tanzania, sehemu ambayo umejiandaa ni nzuri kuliko sehemu ambayo unaenda kudeliver kile kitu ambacho ni cha muhimu.
Sasa sio kweli, unataka ndio uende sehemu ya kawaida inayofanana na ile unayotumia.
Sasa yani huko nawapa blue tick.
Nimekusoma.
Sehemu sasa ya kuja kufanya kitu cha muhimu ambayo ndio kama kwenye ligi na kila kitu, zaidi ya uwanja wa Taifa na Uhuru na Kaitaba,
Katika zile mechi sasa unazokwenda kucheza.
kucheza
Lakini mimi nilikuwa naangalia ngo nyingine. Vilabu hivi kwenda huko pengine ingewapa matamanio na hasira ya kumiliki facilities kama hizo, na inawezekana, si ndio bwana George? Yaani ile hasira, bwana, hivi vinahitajika kwetu, tunavihitaji kama hivi, tutengeneze jambo hili. Tumeona mradi
Kwa mambo haya, kwa haya mambo,
kwamba na siku moja timu zitoke nje zije ifanye pre-season hapa,
wanakuja hapa kufanya kwenye facilities za Simba ama Yanga ama
kwa haya mambo haya.
hizi daladala za nani,
Azam FC, kwa sababu Azam FC pale wana gym, wana swimming pool, viwanja vyote viwili, nyasi bandia.
Azam wako vizuri kwa sababu hiyo, kwa sababu hata ukienda kule kwenye natural grass ya Azam quality nzuri, unaona kabisa, na hata katika wakiwa wanajiandaa na mechi ambazo hazitumii nyasi bandia, huwezi kuwakuta pale kwenye uwanja wa nani wa nyasi bandia, unakuta kwa nyuma kule wanakipiga. Kwa hiyo Kwa George huko.
Sawa, maana tumezungumza pia na Hassan Bumbuli, yatatujulisha kuhusiana na wiki ya mwananchi.
Sure.
Sababu tunafahamu kilele chake ni tarehe 29. Yes, bila shaka ni tarehe 29 mwezi wa 8.
Na 9 20 na
Kilele cha siku ama ya mwananchi ama kilele cha wiki ya mwananchi.
Wenyewe wanasema kilele cha wiki ya mwananchi.
Kilele cha wiki ni wiki nzima.
Uzinduzi wa wiki ya mwananchi utafanyika Zanzibar kama ambavyo tumekwisha anza kusema kwenye application yetu, tumeeleza pale uzinduzi utakuwa Zanzibar, utafanyika tarehe 22. Kwa hiyo nini kitatokea Zanzibar ni swala la kutega sikio kuona kitu gani kinakwenda kufanyika Zanzibar kwenye uzinduzi. Kama kawaida, kama ilivyo ada, wananchi au wanayanga kutoka sehemu mbalimbali kwa sasa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya matukio mbalimbali ya kijamii, shughuli mbalimbali za kijamii, kusaidia maendeleo ya jamii ambayo wanakuwepo, lakini pia kusaidia maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, kwa sababu wakati mwingine tunagusa maeneo muhimu sana kama vile hospitali, vituo vya watoto yatima na mambo mengine. Kwa hiyo haya yote yamepangwa ndani ya wiki ya mwananchi ya kuwa yanafanyika. Tupo tayari pia kwa tukio kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 29 kama ambavyo umedokeza. Kikosi kiko Morocco na leo kimeanza mazoezi Morocco. Maana ya Morocco ni Morocco mjini tunasema, lakini Morocco ambayo inasomeka kwenye ramani. Tunaamini katika siku hizi 10 vijana watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuja kutambulishwa rasmi mbele ya macho ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga watakaokuwa wamejaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mbele ya skrini za mamilioni ya Watanzania walioko ndani na nje ya nchi watakaokuwa wakishuhudia mambo yanavyoendelea kupitia Azam TV. Tumeanza kwa kuchangia mchezo wenyewe wa maendeleo ya soka, klabu ya Yanga pamoja na wadhamini wetu na wahisani wetu kampuni ya GSM, tumetoa shilingi milioni 50 kusaidia uendeshaji wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar, kuipa mvuto, kurejesha hadhi ya ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo tumechangia pale mbele ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, tumechangia pale milioni 50 ikiwa ni sehemu ya kwanza ya activity ambazo zitafanyika ndani ya wiki ya mwananchi. Sisi kama Young Africans tutakwenda kuwa tunayapush katika kipindi cha wiki ya mwananchi ili kuweza kuweka thamani na kuipa thamani halisi ya neno timu ya wananchi.
Vipi Yannick Bangala? Manake inaonekana bado hamjamweka hadharani. Nini kinakwamisha licha ya kwamba tayari mmeshamthibitisha Yannick Bangala?
Hakuna kinachokwamisha kwa sababu alikuwa anatokea nchi nyingine tofauti na msafara uliokuwa unatoka Dar es Salaam. Na pia nipende kutumia nafasi hii kuwaambia waandishi wa habari na wanayanga, kama ambavyo tuliwasilisha taarifa yetu leo asubuhi kwamba tumekamilisha usajili wote wa kimataifa bila matatizo yoyote na ICT zote zimepatikana isipokuwa ya mchezaji mmoja ambaye ni Khalid Aucho. Yeye klabu yake ilikuwa bado haijatupatia, lakini tunaamini tumekubaliana ndani ya siku mbili hizi watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo usajili wote wa kimataifa ikiwemo wa Bangala umekamilika.
Umekamilika usajili wa? Sawa sawa, lakini Bumbuli awali kabisa akizungumzia kuhusiana na matukio ambayo yataongozana na wiki ya mwananchi. Tukakate wese.
Yeah.
Kate wese bwana. Weight inaongezeka mzee. Unacheka?